Kuna swali ambalo nimeulizwa namna ya kupambana na kiungulia, yani heartburn. Tunasema kuwa asidi au tindikali peke yake ndani ya tumbo haiwezi kuleta shida endapo vizuizi vya mucosa vitakuwa imara. Lakini tunasema esophagus au mio ni nyeti sana, endapo tindikali hii itapanda juu kutoka tumboni itasababisha maumivu na kiungulia. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo huweza kuchochea tatizo hili na kuwa kubwa, au kuna vitu ambavyo tukivifata pia vinaweza vikafanya tatizo hili likapotea kabisa. Karibu sana. Kwanza kabisa inatakiwa unywe maji ya kutosha. Kunywa maji kulingana na uzito wako na kazi unayofanya. Unapokunywa maji husaidia kutawanyisha juisi ya tumbo au gastric juice. Hivyo maji ni nzuri sana kuliko maziwa au vinywaji vya sukari. Lakini pili, kula vyakula ambavyo hupunguza au kumaliza kiungulia. Mfano kuna carrot. Carrot zilizopikwa au mbichi au juisi ya carrot, kwa sababu ina contain carotenoid vitamin A, ni nzuri sana kwa tatizo la kiungulia. Vibaya mno. Usiweke sukari wala usiweke chochote. Wewe saga juisi yako piwa, alafu uwe unakunywa kidogo kidogo. Lakini pili ni apple zilizopikwa au mbichi. Apple zinaweza zikapikwa au unaweza ukatumia mbichi, pia ni nzuri sana kwa tatizo hili. Namba tatu ni papai na nanasi. Unaweza ukavichanganya kwa pamoja kwa sababu zina digestive enzymes pamoja na fibers ambazo ni nzuri sana kwa tatizo hili. Kingine ni pamoja na juisi ya cabbage. Vijiko vyako vikubwa viwili kwa siku inaweza ikapambana na tatizo hili vizuri kabisa. Kingine pia ni juisi ya kiazi mviringo. Unaosha vizuri, unamenya, alafu unasaga, unapata juisi yake. Kwa hivyo unaweza ukachuja alafu ukatumia vijiko vikubwa viwili hadi vitatu kwa siku, itakusaidia sana kupambana na tatizo hili. Pia unaweza ukatumia kemikali zifuatazo kupunguza makali ya tumbo, tunaita chemical antacids. Mfano kama baking soda. Baking soda husaidia sana tena kwa haraka huzuia kiungulia. Lakini tusipendelee sana kutumia kwa sababu inapofyonzwa kwenye damu huweza kupelekea shida kwenye moyo na figo. Kwa hiyo tutumie kwa kiasi. Pia kuna dawa nyingine inaitwa aluminium pamoja na magnesium. Hizi zina antacids, ni nzuri na ufyonzo kwa haraka, lakini huzuia ufyonzaji wa madini chokaa, yani calcium. Kwa hivyo tutumie kwa kiasi kidogo. Na pia kitu kingine ili uweze kuweka tatizo hili kuwa vizuri ni pamoja na kuachana na vyakula vya kukaangwa, kwa mfano hizo fat foods, vyakula vya mafuta mafuta kama chips, hizo vitu mara nyingi vinapelekea tatizo hili kuwa kubwa. Pia unywaji wa pombe, matumizi ya kahawa, tumbaku, jamii za maziwa freshi. Kama una tatizo la kiungulia usipendelee sana kutumia maziwa freshi. Kingine ni pamoja na vinywaji vyenye carbonate kama jamii za soda, jamii za bia ambazo mara nyingi zina carbon dioxide kwa wingi, zinabeba gesi ambazo zinaumiza tumbo. Pia usipendelee dawa za aina mbalimbali kama ibuprofen pamoja na aspirin, usitumie sana unapokuwa na kiungulia. Ushauri nyingine ni kwamba usibane sana tumbo au usivae nguo za kubana sana mwili wako au tumbo lako. Kwa upande wa kina mama, hii pia ni tatizo. Lakini pia usikimbilie kulala baada ya kumaliza kula. Inatakiwa ukae kwa muda kidogo, jaribu kulalia upande mmoja. Usipende kulala unaangalia juu, lalia upande mmoja. Hii itakusaidia sana. Epukana na tatizo la kutopata choo. Kama una tatizo la kiungulia, hakikisha unapata choo angalau mara mbili kwa siku. Ina maana uongeze sana vyakula vyenye kambalishe kwa wingi. Lakini pia jaribu kupunguza uzito, mafuta yanayopatikana chini ya tumbo, fat bellies, jaribu kuzipunguza ili tatizo hili liweze kukaa vizuri. Penda kukaa mkao wa kunyooka na sio kuinama sana. Unapokaa kwenye kiti, kaa wima, itakusaidia sana. Na kwa leo sina la ziada ndugu msikilizaji. Kwa siku ya leo nafikiri umejifunza namna gani unaweza ukapambana na kiungulia, yani heartburn. Asante sana na ubarikiwe sana.